Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Mary Francis Masanja.
Asante Mheshimiwa Spika, nami nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo ameendelea kutulinda hadi ameweza kutufikisha katika siku hii ya leo ambapo tunaenda kuhitimisha bajeti yetu ya maliasili na utalii. Lakini kipekee Mheshimiwa Spika, nimpongeze na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba uhifadhi na dhamira yake kuu ya kuendeleza utalii inazingatiwa katika sekta hii. Mheshimiwa Spika, niendelee kuwapongeza Mheshimiwa Makamu wa Rais na Waziri Mkuu kwa jinsi ambavyo wanaendelea kuipigania sekta hii, ukizingatia kwenye masuala mazima ya uhifadhi wa mazingira, lakini pia Waziri Mkuu amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba migogoro mbalimbali iliyokuwa katika sekta yetu hii ameendelea kuisimamia na kuitatua kwa ufasaha zaidi. Mheshimiwa Spika, nitakuwa ni mchoyo wa fadhila nisipokupongeza wewe kwa uthubutu ambao umeuonyesha kama mwanamke mwenzetu, lakini pia tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu kwa harakati hii unayoiendea. Tuna imani na wewe na tunaamini ushindi unarudi Tanzania. Tunakuombea sana Mheshimiwa Spika, na Mungu akakufanikishe. Mheshimiwa Spika, naomba kwa moyo wa dhati kabisa nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri wangu Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, na nimpongeze kwa namna ambavyo ameipokea wizara, lakini kwa jinsi ambavyo ameichukua kwa muda mfupi na kuielewa vizuri sana. Mheshimiwa Spika, wizara yetu ina changamoto nyingi sana, lakini kwa muda mfupi tayari tumeshaanza kuiona nuru, na ninyi waheshimiwa wabunge tayari mmeonyesha kwamba mnaenda kushirikiana na sisi kwa nguvu zote, na mimi niendelee kumwahidi bosi wangu kwamba tutashirikiana vizuri na nitampa ushirikiano wa kutosha kuhakikisha kwamba wizara hii tunaipigania na kuivusha hapa ilipo na tunaipeleka mahala fulani. Mheshimiwa Spika, nichukue nafasi hii ya dhati kabisa kuwashukuru sana waheshimiwa wabunge, lakini niwapongeze sana kwa namna ambavyo wametupa ushauri, kwa namna ambavyo wametupa maelekezo, lakini kikubwa wametuonyesha wapi tulipo. Mheshimiwa Spika, nasema hivyo kwa nini? Unapokuwa umevaa nguo yako unaweza ukaona umevaa vizuri, umependeza, lakini ukikutana na mwenzio akakwambia hapa pana doa, huyu anakupenda sana. Na sisi tunawashukuru waheshimiwa wabunge, mmetuonyesha ni namna gani tunapaswa kwenda, na mimi niwaahidi kabisa kwa moyo wa dhati kwamba yale yote ambayo mmetuelekeza, mmetushauri na yale mmetupa kama mapendekezo tumeyapokea na tutayafanyia kazi. Mheshimiwa Spika, kazi ya uhifadhi hususan kulinda rasilimali za taifa ni kazi kubwa sana na inahitaji ushirikiano wa kutosha. Kuna milima na mabonde. Hizi rasilimali tulizonazo, tunazozilinda, tunazitunza, si rasilimali za mzaha. Tunakutana na milima, tunakutana na mabonde, tunakutana na changamoto nyingi, lakini tunaamini kwa maelekezo yenu mliotupa waheshimiwa wabunge na kwa namna ambavyo tunaenda kushirikiana na wananchi, kuzungumza, kushuka nao huko chini ili tukae kwa pamoja, tutahakikisha kwamba migogoro mingi tunaenda kuipunguza ama kuimaliza kabisa. Mheshimiwa Spika, sekta yetu hii inategemewa na sekta nyingi. Ukiangalia katika maliasili, hatuhifadhi wanyamapori peke yake, hatuhifadhi kwa ajili ya utalii, lakini ndani ya sekta hii kuna sekta nyingi zinaitegemea. Sekta ya nishati, usipokuwa na eneo maalum ulilohifadhi vyanzo vya maji na kadhalika, hakika sekta ya nishati haiwezi kuendelea. Lakini tuna sekta ya mifugo, tuna sekta ya kilimo, tuna maji, mazingira, kwenye mazao pia tuna uchafushaji. Kwa hiyo tunatunza haya maeneo si kwa ajili ya kuendeleza utalii peke yake, ni kwa sababu tunaishi na uhai wetu unategemea sana maeneo haya. Kwa hiyo ningependa hili tulielewe sisi kama wawakilishi wa wananchi kwamba Maeneo haya tunayatunza ni kwa ajili ya Watanzania wote, ni kwa ajili ya maslahi yetu sisi wote, na ni kwa ajili ya uhai wetu wote wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, kuna swala la migogoro waheshimiwa wameliongelea, natambua kwamba Mheshimiwa Waziri atalifafanua, lakini pia kwa yale yote ambayo wametuelekeza tutaendelea kuyafanyia kazi, na tunatamani sana hii migogoro iishe. Na niendelee kuchukua nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais. Uthubutu huu wa kutatua migogoro hii ni mwanamke jasiri na wa kwanza aliyeamua kutekeleza wazo hili. Mheshimiwa Spika, ukikumbuka migogoro hii imekuwa na historia ndefu sana. Iliundwa kamati ya mawaziri 8 ikaingia uwandani ikaanza kuibua migogoro. Lakini Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa unyenyekevu mkubwa ameingia ndani akaamua yeye mwenyewe kuitekeleza ndani ya miaka miwili. Sasa hivi tunaelekea kutatua migogoro yote. Tumpongeze sana Mheshimiwa Rais. Ndani ya mwaka mmoja tumezunguka, tumeenda mkoa kwa mkoa, tumezungumza na wananchi, lakini hatuwezi kukataa mapungufu yapo, lakini tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo anaendelea kutuelekeza, na sisi tunaendelea kuahidi kwamba kwa ile migogoro ambayo bado ipo tutashuka na tutaenda kuzungumza na wananchi kuhakikisha kwamba migogoro hii inakwisha kabisa. Mheshimiwa Spika, kuna mikakati mingi ambayo waheshimiwa wabunge wameweza kuifafanua na kuielekeza katika Wizara yetu ya Maliasili na Utalii. Tumeipokea. Kuna swala zima la kuimarisha utalii wa fukwe. Mheshimiwa Spika, wizara kwa sasa imejipanga kuainisha maeneo ambayo yanaweza kuwa ni maeneo mahususi kwa ajili ya fukwe. Tunaainisha fukwe hizi katika mkoa wa Mtwara, Lindi, Dar es Salaam, Pwani na Tanga, lakini pia tunaenda kuangalia maeneo ya kanda ya Ziwa ili fukwe hizi sasa ziweze kutumika ipasavyo, na pale ambapo kama walivyopendekeza wabunge kwamba fukwe hizi zikimilikiwa na Wizara ya Maliasili na Utalii, basi itakuwa ni rahisi sana kwenye utekelezaji wa uwekezaji. Mheshimiwa Spika, kuna wazo lingine limetolewa la Kiberenge, utalii huu wa cable car. Mheshimiwa Spika, wizara kwa sasa hivi ilishaweka mshauri mwelekezi ambaye ameshaanza kufanya upembuzi, kupata mawazo ya wadau mbalimbali na kuangalia namna ya masuala mazima ya mazingira. Mheshimiwa Spika, tunaendelea kupokea mawazo na ushauri kutoka kwa wadau. Muda ukifika wa utekelezaji na wadau watakapokuwa wameshatupa mawazo yao ya kutosha, zao hili la utalii la cable car litaenda kutekelezwa kwa nguvu zote. Tunaamini kwamba utalii kwa sasa hivi kwa 80% tunategemea sana utalii wa hifadhi kwa maana ya wanyamapori. Kwa hiyo tunajikita sana sasa hivi kutanua wigo katika mazao mengine ya utalii ikiwemo utalii huu wa Kiberenge, yani cable car. Lakini sambamba na hilo tumepata maoni mengi kutoka kwa wabunge hususan kwenye masuala mazima ya malikale. Mheshimiwa Spika, kwenye swala hili la malikale tumeanza kujitanua na hivi sasa ukienda hata Kilwa tumeshaanzisha utalii wa meli. Sasa hivi tunapata watalii wengine kutoka nje ya nchi. Hii yote ni kuboresha maeneo mbalimbali ya kihistoria, lakini wakati huo huo tunatanua wigo wa utalii. Mheshimiwa Spika, lakini sambamba na swala la utalii tumeendelea kuhamasisha masuala mazima ya uwekezaji. Kama ambavyo tumesikia kwamba kwa Tanzania sasa hivi tuna vitanda 132,676. Hiki ni kiwango kidogo sana kwenye masuala mazima ya uwekezaji ukilinganisha na mataifa mengine. Kwa hiyo tumeshazindua investment forum, lakini pia tumeendelea kuhamasisha wawekezaji sasa mbalimbali, na hata humu ndani Mheshimiwa Spika wawekezaji wamo. Tunaendelea kuhamasisha tujenge mahoteli, tujenge lodge, tujenge maeneo ambayo watafikia watalii wetu ili tuweze kupanua wigo wa namna ya kuwahudumia wageni wetu. Mheshimiwa Spika, swala lingine ni kuhusu miundombinu. Waheshimiwa wabunge wameongelea sana swala la miundombinu wezeshi ambayo inaweza ikasaidia watalii kufikika maeneo mbalimbali. Mheshimiwa Spika, tumeshaanza kuboresha miundombinu hii ukizingatia tulikuwa tuna hifadhi 16 za taifa na sasa hivi tuna hifadhi 22. Maeneo haya yote tumeshaanza kutengeneza miundombinu ya barabara, Lakini pia tunaweka uwekezaji ndani yake ikiwemo kujenga maloji na mahoteli, na hii ni maandalizi mazuri sana ya mapokezi ya wageni wanaoweza kuja katika hifadhi hizo. Mheshimiwa Spika, kumekuwa na swala zima la misitu hususan upandaji wa miti, lakini pia tumeanzisha mpango kabambe unaoitwa Achia Shoka Kamata Mzinga. Huu ni mpango mahususi wa kuwezesha wenzetu wote ambao wanashughulika na swala zima la ufugaji nyuki wahakikishe kwamba ukataji wa miti tunaukomesha, lakini tunafuga nyuki kwa kuachia shoka halafu tunakamata mzinga. Lengo ni kuhakikisha kwamba zao hili la asali na mazao mengine yanayotokana na nyuki yaweze kuboreshwa ama kulimwa kwa kiwango cha juu.
Kengele imeshagonga Mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, hivi karibuni Mheshimiwa Waziri aliweza kuzindua mpango huu.
Kengele ya pili imeshagonga Mheshimiwa. Asante sana.
Mheshimiwa Spika, naunga hoja, nashukuru sana.
Asante sana. Mheshimiwa Mohamed Omary Mchengerwa, mtoa hoja aje ahitimishe hoja ya wizara yake ya Maliasili na Utalii.